Ya leo, bara la Afrika lilitawaliwa na majonzi. Mnamo April 6 ya mwaka 1994, Afrika ilishuhudia tukio ambalo haikuwahi kutaraji siku moja litatokea. Tukio lililojaza simanzi na majonzi ndani ya raia wa Rwanda na Burundi. Tukio lililorejesha vuguvugu za kisiasa za mwaka 1890 hadi 1962. Vuguvugu la tukio hili lilikumbusha uhasama mkubwa wa kuvunjika mataifa haya mawili ambayo hapo mwanzo kiasili lilikuwa ni taifa moja. Miamba miwili katika vuguvugu za siasa kali ukanda huu wa Afrika inadondoka. Mbawa za ndege ziliruka kutoka uwanja wa Julius Kambarage Nyerere baada ya kumaliza mkutano wa mkakati wa kumaliza ghasia za kikabila baina ya taifa la Burundi na Rwanda na mwenyeji wao aliyekuwa rais wa Tanzania wakati huo, Ali Hassan Mwinyi. Mkutano huu ulipewa jina la Arusha Accord. Msimamizi wa kituo cha kuongozea ndege Kigali alipokea taarifa za ujio wa marais hao wawili, Juvenal Habyarimana wa Rwanda na Cyprien Ntaryamira wa Burundi, wakiwa wameambatana na watu wengine 10. Licha ya watu wengi kuamini ya kwamba ndege hii ilidunguliwa, lakini bado swali limebaki, ni nani aliyesuka mpango huu? Swali lililokosa majibu ya hadharani. Licha ya tume ya Mutsinzi iliyoanzishwa mwaka 2007 kuchunguza tukio hili, bado katika ripoti ya tume hii iligoma kabisa kufichua wahusika wa tukio hili hadharani. Tukio hili lilizidi kuleta hali mbaya ya kisiasa katika nchi mbili hizi. April 6 imekwisha kupita miaka 35 sasa. Rwanda na Burundi bado inakumbuka tukio hili kwa majonzi makubwa sana. Ni nani haswa ambaye aliamua kuzidisha mgogoro wa kisiasa baina ya nchi hizi mbili? Baada ya tukio hili, masiku machache usoni yalisababisha mauaji ya watu wengi sana kati ya Burundi na Rwanda. Imeandaliwa na mwenenu Bin Nasi.